Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako ni kuu katika uweza. We worship you. Tunakuabudu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako. Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe duniani. Hakuna aliye kama wewe juu mbinguni wala chini kuzimu. Jina lako limetukuka, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hizi umetupa za kuwa na mkutano huu wa Injili na semina. Umeanza nasi Jumapili iliyopita, sasa tuko Ijumaa hii ya tarehe 28. Siku tatu ambazo tunazo, e Bwana, tunaziweka wakfu kwako. Zungumza na mioyo yetu, zungumza na roho zetu, sema e Bwana na nafsi zetu. Mungu, chochote ambacho umekusudia kuachia kwa kanisa lako na watu wako wa Pugu, e Bwana, usiruhusu tuondoke nacho, kiachie e Bwana. Roho Mtakatifu, nijalie kusema sawasawa na mapenzi yako. Furaha yetu e Bwana, mapenzi yako yatimizwe mahali hapa. Kusudi lako ulilonalo kwa siku hizi tatu e Bwana litimie. Mapenzi yetu Mungu tunayaua kabisa na tunaacha kusudi lako lisimame. Gusa wanaohitaji kuguswa, ponya wanaohitaji kuponywa, fundisha wanaohitaji kufundishwa, elekeza wanaohitaji kuelekezwa, burudisha wanaohitaji kuburudishwa. Mungu, tuguse kila mtu kwa vile anavyotegemea. Tunakusifu na kukuabudu e Bwana. Sifa, heshima daima zitabaki kuwa za kwako. Shukrani, uweza na ukuu daima ni wa kwako e Bwana. Asante Yesu, sababu ya nguvu zako ambazo ziko katikati yetu. Zitushike, zitufundishe, zituatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Asante. Wewe ni Mungu. Ni Mungu awabariki sana, mnaweza kukaa. Asante watu wa timu ya kusifu na kuabudu, mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi, kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namwamini Mungu mmekuwa na siku nzuri kuanzia Jumapili kila jioni. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, sasa ni Ijumaa. Nafikiri siku ya sita kama niko sawa sawa. Na tuna siku nyingine mbili mbele yetu. Sisi tunamtukuza Mungu kwa nafasi ambayo ametupa kuungana na nyie katika kile ambacho mmekianza Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Kwangu ni nafasi adhimu ya pekee kabisa. Haikuwa kwenye ratiba zetu, na kwamba Mungu ameruhusu iwepo, mimi naiona ni fursa kubwa sana Mungu ametupa kuhudumiana. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na nitasema na wewe kwa utangulizi leo, alafu kesho nitaenda ndani kidogo kwenye kile ambacho Mungu ananipa kusema na wewe, na Jumapili tutakuwa tunahitimisha ujumbe ambao Mungu amenipa. Rai yangu kwako, hakikisha unaandika, una kalamu na daftari. Mimi ni mwalimu, mtoto wa mwalimu, kwa hiyo nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea mistari mingi ya Biblia na ni muhimu sana ukaandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionifahamu, naitwa Baraka Mbonaliba, ni mume wa mke mmoja na watoto wanne. Na mshukuru Mungu kwa neema hiyo ya familia ambayo amenipatia. Lakini kwa neema hiyo hiyo tuko na timu kama ambavyo mmeona. Mimi napenda kusifu na kuabudu, kwa hiyo Natamani kila nakoenda niwe na watu ambao nimewazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawapendi sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya timu. Naomba msimame tena muwapungie watu mikono. Na maono yetu ni kuwa na kikundi cha kumsifu, kumwabudu Bwana kwa kiwango ambacho hakuna kikundi kingine tena nchi hii, na Mungu anatufikisha huko muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana kwa huduma yenu njema. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Kwa wenyeji wa Pugu, mimi ni mtoto wa Mama Mpaze. Kwa hiyo sio mara yangu ya kwanza kuwepo hapa. Wale wa zamani zamani kidogo nimesha kuwepo hapa nafikiri mara kadhaa, lakini kwa neno la Mungu mara moja nafikiri, sina hakika sana, lakini nimeshasema neno hapa, kwa hiyo sio mgeni, ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Niko nyumbani, na ndio maana alivyoniambia wala hata siku sita sita kuja. Amen. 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 Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Unajua moyo uko kushoto, eh? Alafu funika macho yako. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako. Tusikie kwa masikio ya mwilini, lakini tuelewe ndani. Tuone yale unayotuonyesha kwa macho ya mwilini, lakini tufunuliwe ndani kile unachotaka tuone. Fahamu zetu, akili zetu na fikra zetu tunazitiisha kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tuko tayari kupokea. Kila mtu aseme amen. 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 Na dakika chache za kusema na wewe, na tumekuwa na ujumbe ambao ni wa msimu, tunauongea kila tunakoenda. Mwaka huu tumekuwa na semina nyingi, kila mwezi karibu tuna semina moja au mbili, kwa hiyo tuna semina nyingi sana toka mwezi wa kwanza. Na nimekuwa na ujumbe ambao Mungu ananipa kusema kote ninakoenda, na nataka nitumie ujumbe huo tena, na Mungu ananisisitiza kusema huo. Lakini kikubwa, mwaka 2022 nilikaribishwa sehemu kufundisha kwenye mkesha wa mwaka mpya kuamkia 2023. Na kwenye ule mkesha, wakati namuomba Mungu nini cha kusema, Mungu akanisemesha miaka mitatu mbele. Akanipa neno la mwaka 2023, mwaka 2024 na 2025. Na mwaka 2023 Mungu alinisemesha ni mwaka wa kuzaa matunda. Mwaka wa kuzaa matunda. Mwaka 2024 tulikuwa tuna ujumbe mkubwa unaotusukuma kwamba ni mwaka wa kuongezeka. Mwaka wa kuongezeka. Mwaka huu wa 2025 tumekuwa na ujumbe mkubwa ambao Mungu ametupa wa kukusemesha kwamba ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Na utaona watu mbalimbali wanaosema kwa namna tofauti, wengine wanaita ni mwaka wa urejesho, wengine wanaita ni mwaka wa kurejeshewa. Ni jambo lile lile, ni mwaka wa kurudishiwa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo ni mwaka Mungu alikusudia ya kwamba umiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ile ametupa nafasi ya kusema na wewe kabla mwaka hujaisha, uwe na uhakika kwamba Mungu anataka ukae kwenye nafasi yako kama mmiliki na mtawala wa ulimwengu katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la kushangaza ni kwamba mistari niliyopewa ya kusimamia ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Pale ukisoma ile mistari utagundua kwamba ziko baraka tano ambazo zimeachiliwa. Lakini Mungu aliniambia ziweke kwenye miaka mitatu. Na nikasema sasa inakuwaje? Lakini moja ya kitu kikubwa alichonionyesha ni kwamba zaeni mkaongezeke mwaka wa pili. Mwaka huu wa utawala umebeba mambo matatu. Kutiisha ni moja yapo. Kwa hiyo huwezi kutawala kama huwezi kutiisha. Lazima uwe na uwezo wa kutiisha. Imefungwa kwenye huko kutawala. Na kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba pia Mungu amekupa mambo matatu ndani ya mwaka mmoja ili uweze kuwa nayo nafasi ya kutawala. Kwa hiyo haujachelewa, sikiza kwa makini siku hizi tatu, na naamini Mungu atakusaidia kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu anatenda kazi kupokea ujumbe huu ambao Mungu ameweka kwangu kwa majira haya katika jina la Yesu. Jambo kubwa ambalo nimekuwa nikiongea miezi miwili iliyopita au mitatu, tunafundishana uhusiano uliopo wa wewe kama mtawala na uchumi. Uhusiano uliopo wa wewe kama mtawala na uchumi. Na nimekuwa nikifundisha somo ambalo lina kichwa kinasema funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza hilo, Na wiki iliyopita tulikuwa KKKT Kurasini, tumeongea somo hilo kwa upana. Ziko funguo kadhaa ambazo nafundisha. Sasa nimeshafundisha 3 na muamini Mungu kabla ya mwisho wa mwaka nyingine 2 nitafundisha ziwe 5, lakini si rahisi kuzirudia kwa sababu ya muda. Ila kama una simu janja smartphone unaita, nikushauri kijana usitumie kwa mambo ya kipuuzi, itumie kujijenga. Nunua bando lako, ukimwona yeyote kati ya watu wa timu atakuonyesha akaunti yetu ya YouTube. Nenda kasikilize haya masomo, ni ya msingi sana, itakusaidia kama unataka kuwa na hali nzuri ya kiuchumi na usimame kwenye nafasi yako. Ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye Mungu amekusudia awe ni mtawala, moja ya kitu ambacho tunapambania kuwa nacho ni hali nzuri ya uchumi. Kwa sababu ukisoma Biblia hakuna mtawala ambaye ni maskini, hayuko. Hii Biblia iko wazi. Kwa hiyo sisi wengine tunaweza tusipende kusikia, lakini ni ukweli wa kibiblia. Na ukisoma Isaya sura ya 3 unaona wazi Mungu anasema kupitia mtumishi wake mmoja alichaguliwa kuwa mfalme mtawala wa nyumba yake, akakataa, akasema mimi ni maskini siwezi kuwa mtawala. Daudi alipochaguliwa au alipokidhi vigezo vya kuwa mkwe wa mfalme Sauli, alikuwa ametangaza ofa mfalme Sauli ya kwamba atakayempiga Goliati ataozwa binti yake. Na Daudi alimshinda Goliati, lakini alikataa kumuoa yule binti. Alivyopewa alikataa. Alikataa kwa kiasi ambacho yule binti alienda kuolewa na mtu mwingine. Akatokea binti mwingine wa mfalme Sauli amempenda Daudi. Watumishi wa mfalme wakamwambia, binti yako amempenda Daudi. Na mfalme ndiye akasema, sasa nimepata mtego wa kumshika Daudi. Walivyompa ofa Daudi ya kuoa yule binti wa pili wa mfalme. Sasa unaweza kudhani ni jambo dogo au la ndoa tu, lakini ni jambo kubwa. Kwa sababu kuoa kwa mfalme maana yake umeingia kwenye ukoo wa kifalme. Na mfalme alikuwa ametangaza ya kwamba atakayemshinda Goliati si tu atamuoa binti yake, atasamehewa na kodi. Nyumba yote ya baba yake itasamehewa kodi. Hilo ni jambo kubwa, kubwa sana. Kwa hiyo umeingia kwenye familia ya kifalme. Daudi alikataa. Alipopewa ofa ya pili ya kuoa yule binti wa pili, naye alikataa. Nenda kasome Biblia yako. Nini kilimfanya Daudi akatae? Iko wazi. Daudi anasema, ninyi mnaona kuwa ni hisani mimi kuwa mkwe wa mfalme, ili hali mimi na familia yangu ni maskini sana. Kwa hiyo alielewa kanuni ya kwamba huwezi kuwa mtawala kama wewe ni maskini. Hekima ya maskini inadharaulika. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni Biblia. Alikataa. Wengine mnamjua Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Malaika anavyomtokea anamwambia, shujaa, uende uwe mwamuzi waokoe Israeli. Angalia maneno Gideon aliyomwambia. Alimshangaa. Akamwambia, unawezaje kuniambia mimi ni shujaa na niwe mwamuzi ili hali familia yetu ndio duni kuliko zote Israeli na sisi ni maskini? Alikataa. Alikataa mpaka Mungu alipompa uweza na kusema naye kwa namna fulani akakubali. Nini nataka nikwambie, it is unbiblical, sio kibiblia ya kwamba uwe maskini. Ni kibiblia uwe na hali nzuri ya uchumi ili uwe mtawala. Yeyote ambaye hana hali nzuri ya uchumi, japokuwa kiroho ana nafasi ya kiutawala, kimwili utashindwa ku exercise hiyo nafasi, hautaweza. Haleluya, haleluya. Ninyi mnamkumbuka Sauli. Sauli mwenyewe alivyotiwa mafuta na Samueli ili awe mkuu kwa Israeli, ili awe jemedali. Angalia walivyomtafuta ili wamtangaze kwa watu, alijificha. Wakasema yuko wapi? Hawamuoni, amejificha kwenye store huko kwenye magunia. Kwa nini anajificha? Akiangalia ukoo wake wa Benjamin, familia anayotoka ya mzee Kishi, hawana hali nzuri ya kiuchumi ya kuongoza taifa la Israeli. Akajificha. Kimwili, kiumbo, sawasawa na Goliati. Mtu ambaye alikuwa inafaa amshinde Goliati kwa mwili jinsi ulivyo. Kiroho amepewa nafasi. Kiuchumi, kiroho inakataa, hawezi kuwa mtawala. Akajificha mpaka wakaenda kumtafuta, wakamleta, ndio wakamtawaza. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu ile kwamba Mungu amekupa kuwa mmiliki na mtawala wa ulimwengu. Ni mpango wa Mungu ya kwamba uwe na hali nzuri ya kiuchumi.
Haleluya, haleluya. Ninajua mna tukio la kuazimisha mavuno Jumapili, na mimi nataka napokusemesha huu ujumbe usione kama ni tukio la kawaida la kuazimisha mavuno. Ione kama ni fursa ya Mungu kukunyanyua kiuchumi ili ukae kwenye nafasi yako kabla mwaka huu haujaisha, na Mungu yuko tayari kufanya hivyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia, nikupe mifano mingine. Nitakwambia somo. Mungu tu ametaka nianze hivi, sijui kwa nini. Hata sijakupa somo, lakini ndivyo Roho amependa nianze. Anza nitembee na wewe na hivyo. Ninyi mnamjua Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Si wengi sana wanajua kwamba wakati Petro anamkana Yesu mara tatu, hakuwa mwanafunzi peke yake aliyekuwepo lile eneo. Ni kweli wanafunzi walitawanyika. Walitawanyika wakakimbia, wawili walibaki, Petro na Yohana. Na Petro alikuwa kama kiongozi, ana nafasi ambayo nayo kwa wale mitume. Angalia Petro, watu wanavyomuona anaota moto, wanaambia na wewe si mmoja wao. Akakataa. Wakamwambia mbona hata kuongea kwako kunafanana nao? Akakataa. Hata kutembea, Petro wewe ni mmoja wao. Petro akakataa, akamkana Yesu mara tatu. Nilikuwa najaribu kufuatilia nikajiuliza, kwenye lile eneo la behewa la kuhani mkuu alikuweko Yohana pia, mwanafunzi. Angalia, Yohana alikuwa ndani ameingia, na ndiye aliyekuja kumruhusu Petro aingie kwa kuhani mkuu kwenye behewa kwa kumwombea ruksa kwa walinzi bila kupata ruksa ya kuhani mkuu. Petro akaruhusiwa kuingia ndani ili afanye lililompasa kufanya la kumkana Yesu mara tatu. Swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, kwa nini Yohana hawakumshurutisha na yeye wakamwambia na wewe ni mmoja wao? Kwa nini Petro walimshurutisha wakamwambia Petro wewe ni mmoja wao, akakataa? Kwa nini Yohana hawakumshurutisha? Kwa nini? Okay, unapata jibu la kwanza, alikuwa anatoka familia ambayo ilikuwa ina nguvu kiuchumi na kiutawala. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa kuhani mkuu. Ni kama alikuwa rafiki wa rais. Sasa unamzuiaje? Unamuulizaje maswali ambayo ni kama hayana msingi? Hiyo ilimsaidia. Lakini ukisoma Matendo sura ya 3 unapata jibu jingine. Ukisoma ile Matendo sura ya 3 kwenye lile mlango wa kanisa wa Mzuri, wakati Yohana na Petro wamefika pale mlangoni, angalia yule mtu aliyekuwa anaomba sadaka akawaomba sadaka. Biblia inasema akiwatazama akitarajia kupata kitu kwao. Wawili, Petro na Yohana. Angalia, Petro akawahi kumwambia yule mtu, nataka uone maneno aliyosema. Hakusema sisi hatuna dhahabu wala fedha. Alisema mimi sina dhahabu wala fedha. Alimtoa Yohana. Alafu akasema nilicho nacho ndicho nikupacho, simama uondoke. Kaangalie baada ya lile tendo, Petro alianza tena kusema kwa wingi, akasema sisi. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba hali yake ya uchumi ilikuwa mbovu. Mbovu. Anasema dhahabu na fedha sina. Dhahabu na fedha sina, nina upako wa kukuinua, lakini ukitegemea mambo ya mwilini, dhahabu na fedha sina. Sina, sio hatuna. Alimtoa Yohana. Kwa hiyo Yohana alikuwa vizuri, angeweza kumpa dhahabu na fedha. Na yule akanyanyuka kwa sababu alikuwa na upako, lakini hali yake ya uchumi haikuwa sawa sawa. Wewe pia unahitaji kuwa na hali nzuri ya uchumi ili kuingia maeneo ambayo kikawaida usingeweza kuingia, na hilo ni fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Unapotoa sadaka yako ya mavuno, nataka ujue nini unafanya ili maisha yako unavyovuka mwaka huu yabadilishwe, yawe ni tofauti. Na Mungu ameshatusemesha tayari mwakani. Sisi tunatembea na msemo ambao Mungu ametupa wa mwakani ya kwamba ni mwaka wa kuongezwa mara elfu. Kwa hiyo tarajia hilo kadri unavyojiandaa kwa ajili ya utoaji, ya kwamba Mungu yuko tayari kukuongeza mara elfu katika jina la Yesu, kwa sababu ni ahadi yake. Sasa nini nataka nikusemeshe kwenye hizi siku tatu? Nataka nionyeshe nafasi ya kuwa mtawala na hali yako ya uchumi kwa kusemesha somo ambalo lina kichwa kinasema funguo za kukusaidia, funguo za kukusaidia kufungua mbingu, funguo za kukusaidia kufungua mbingu. Ili Ni refu kidogo, andika hivyo hivyo. Funguo za kukusaidia kufungua mbingu ili kuzifikia hazina za mbinguni. Funguo za kukusaidia kufungua mbingu ili kuzifikia hazina za mbinguni, uishi maisha ya utoshelevu hapa duniani. Funguo za kukusaidia kufungua mbingu ili kuzifikia hazina za mbinguni, uishi maisha ya utoshelevu hapa duniani. Ni tofauti kidogo na kichwa ambacho nimekupa mwanzoni. Kile kichwa ambacho tumekuwa tukitembea nacho, nimekuambia kwa miezi kadhaa, chenyewe kinafundisha funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni. Hapa nataka nikusemeshe funguo za kukusaidia kufungua mbingu ili uweze kufika kwenye hazina ambazo ziko kwenye hiyo mbingu, na ukifika hapo uweze kuishi maisha ya utoshelevu kiuchumi. Haleluya. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, mstari ambao najua tunaujua kwa moyo. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue, nataka uone hicho kipengele, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwe nafasi ya kutosha. Kuna mambo mengi yamesemwa, nataka tu uone lile neno ya kwamba unapotoa zaka, Mungu ameahidi kitu kimoja, ya kwamba atakufungulia madirisha ya mbinguni. Atakufungulia madirisha ya mbinguni. Na mimi nataka nikusemeshe funguo za kukusaidia kufungua hiyo mbingu ili uweze kuzifikia hazina zilizoko mbinguni, uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi. Kumbukumbu sura ya 28, Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12, Biblia nilionayo inasema namna hii: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Hem, sema hazina yake nzuri. Sema hazina yake nzuri. Kwa hiyo Mungu anayo hazina nzuri, na Mungu anaahidi ya kwamba atakufungulia hii hazina nzuri. Angalia, anaisema hiyo hazina, anasema nayo ni mbingu. Kwa hiyo mbingu imebeba hazina ambayo ikifunuliwa, kuna mambo ambayo kikawaida huwezi kuyapata. Ni mpaka unakumbuka, hizi ni baraka Mungu anazisema, mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, baraka mbalimbali ambazo Mungu analiambia taifa la Israeli na anatuambia mimi na wewe. Mojawapo anatuambia kwamba kwenye mbingu kuna hazina ambazo ameziweka nzuri, na Mungu unahitaji akufungulia hizo hazina, kwa sababu akizifungua maisha yako ya kiroho na ya kiuchumi kwa ujumla yamebadilika. Haleluya. Na hilo ni jambo la msingi sana. Nimekuwa nikiwaambia watu wengi sana tunasisitiza kwenda mbinguni, ambalo ni lengo mama na ni sahihi, lakini tunasahau ya kwamba tunahitaji kuishi hapa duniani vizuri kabla ya kwenda mbinguni. Wanafunzi, Petro akiwaongoza, Marko sura ya 10, napenda alivyoiweka mstari wa 28 na kuendelea. Ile Marko sura ya 10 mstari wa 28 na kuendelea, wakamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote, vyote tumeacha, majumba tumeacha, ya mashamba tumeacha, ndugu wake tumeacha, ndugu waume tumeacha vyote, tumekufuata Yesu, tutapata nini? Ni swali la msingi. Mungu Yesu Kristo akawajibu akawaambia Petro, kila mtu ambaye ameacha mashamba, ameacha nyumba, ameacha ndugu wake, ameacha ndugu waume, hizo ni mali, hizo ni mali. Kila aliyeacha hivyo vitu akanifuata atapata sasa wakati huu, maana yake akiwa bado yuko hapa duniani, mara mia, mara mia, na kisha katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Wengi tunaangalia katika ulimwengu ujao uzima wa milele, hatuangalii mara mia katika ulimwengu wa sasa. Lakini jibu la Yesu, kama Yesu aliweza kujibu hivyo wanafunzi, ni wazi ya kwamba huyu ni mtu anapanda tuwe na hali nzuri za kiuchumi hapa duniani kabla hatujaondoka. Wengi wao wanasema nafanya kazi ya kanisa kama vile ndio kazi yenye hasara, lakini haujui huu mstari. Kama kuna kazi inatakiwa iwe na faida, ni kazi ya kanisa, kwa sababu kila unachokifanya kwa ajili yangu, maana yake umeokoka, kwa ajili ya Injili, maana yake huduma, unatakiwa kupewa mara mia ukiwa hapa duniani. Baadaye Uzima wa milele. Sasa haimaanishi ukiwa maskini hauendi mbinguni, unaenda. Lazaro alienda, lakini ameipata cha moto duniani. Amekula makombo chini ya meza ya tajiri, amepata vidonda, mbwa wanamlamba, na usingependa kwenye hali ya namna hiyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna sehemu ya Mungu ambayo iko ya kukufanikisha, na moja ya eneo ambayo imefungwa ni katika hazina yake nzuri ambayo ameiita mbingu. Sasa unahitaji kujua moja, namna ya kufungua hiyo mbingu iwe wazi ili upate hii hazina. Mbili, ukishajua namna ya kufungua mbingu, ujue sasa ya kwamba umeingia kwenye huo uwepo wa Bwana, huko kuna hazina. Namna gani utafungua hizo hazina ili ziwe zako, hilo ni jambo jingine. Ndio somo kubwa ambalo tumekuwa tukifundisha miezi miwili mitatu iliyopita. Iko namna hii. Ni ngazi mbili tofauti. Ngazi ya kwanza ambayo naizungumzia hapa ni ya kukusaidia kufungua mbingu ziwe wazi. Mbingu zikiwa wazi, ukiingia kwenye huo wazi wa mbingu, huko ndani utakuta kuna hazina ambayo imewekwa, nayo lazima ujue namna ya kufungua. Hiyo unaweza kusikiliza YouTube, hatuna muda wa kufundishana hapa. Labda nikupe mfano. Ni nani aliye na mali ambaye anaiweka waziwazi nje? Hakuna, ni mjinga peke yake. Kama unafanya kazi kwenye kampuni ukiwa na mali, mnapata fedha, watachukua safe waweke kule ndani kwa mhasibu. Wafunge safe na funguo labda mbili tatu. Alafu kila ufunguo labda uwe na watu tofauti. Inategemeana na ni kiasi gani na wanataka ulinzi kiasi gani. Lakini safe itafungwa kule ndani, na mlango kama ni wa mhasibu nao utafungwa, na mlango wa ofisi nao utafungwa. Kama mnaweka kanisani, mlango wa kanisa utafungwa, mlango wa ofisi ya mhasibu wewe wa mchungaji utafungwa, na ndani kule mnakohesabu, mnakoweka fedha kwenye ile kasri, kwenye ile safe, nako kutafungwa. Kwa hiyo kuna funguo za kufungua hilo kasri la fedha, hiyo safe ya kuweka fedha. Hizo ndio funguo za kufungua hazina za mbinguni. Halafu kuna funguo za kufungua mlango wa kanisa ili uweze kuingia kwenye hiyo ofisi. Hizo ni funguo za kufungua mbingu. Maana yake ni kwamba kabla hujataka kufungua safe au chumba ambacho kimetunza hazina, taka kwanza kufungua kanisa au nyumba au ofisi ambayo imetunza hicho chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ninachokufundisha ni funguo za kukufungulia kanisa. Ukitaka kwenda ndani kujifunza funguo za kufungua hiyo hazina, ndio lile somo nimesema unaweza ukasikiliza YouTube. Lakini hapa tufuate funguo za kufungua mbingu. Haleluya. Sasa nataka uone mambo kadhaa. Nataka uone mambo kadhaa kwenye hili somo. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione ni hili ambalo nimekuambia ya kwamba mbingu zina hazina ambayo unahitaji kuipata. Mbingu zina hazina ambayo unahitaji kuipata, na ukiipata unakuwa na utoshelevu wa kiuchumi. Hilo ni jambo la kwanza tumekuwa tukiongea. Unahitaji kujua 28 Kumbukumbu mstari wa 12, Mungu atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Malaki 3:10, Mungu atakufunulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo ziko hazina, iko baraka ambayo mbingu zikifunuka unaipata, na unahitaji mbingu zifunuke. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo unahitaji uone na ujue ni kwamba kila mtu huku duniani ana uhusiano binafsi na mbingu. Ningeweza kusema neno gumu, lakini naogopa nitakuchanganya. Lakini labda niliseme, ningeweza kukwambia kila mtu aliyeumbwa na Mungu akawekwa duniani ana mbingu yake. Hilo ni gumu, si umeona eh? Lakini nikisema kila mtu aliyewekwa huku duniani, umeumbwa ukazaliwa, una uhusiano wako binafsi na mbingu. Hilo ni rahisi. Twende na hilo. Kila mtu, wewe kama mmezaliwa watano, sita, kama mwimbaji alikuwa anatuimbia hapa, kama kina Daudi 7, 8, kila mtoto ana uhusiano binafsi na mbingu. Na kwa hiyo kila mtu anahitaji mbingu yake ifunuke kivyake vyake. Usitegemee mbingu ya mwingine kukutosheleza wewe au kukupa mafanikio. Inaweza, kwa sababu ukiwa kwenye familia Mungu anafanikisha familia, lakini itakuwa ya kipekee sana kama binafsi mbingu zikikufunukia. Binafsi.
Kwa hiyo kila mtu ana mahusiano yake binafsi na mbingu. Wacha nikusomee Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Wakati Yesu anatoka Yordan kubatizwa, Biblia inasemaje? Biblia inasema jambo kubwa ya kwamba alivyokuwa anatoka, 3:16 Mathayo, alivyokuwa anatoka mbingu zilimfunukia. Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Sema zikamfunukia. Sema zikamfunukia. Alafu akamwona. Sema akamwona. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nataka uone matumizi ya maneno. Mbingu sio zikawafunukia, zikamfunukia yeye. Sio wakamwona huwa, akamwona yeye binafsi. Alafu wengine wakasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Maana yake hizi mbingu zilifunuka kwa ajili yake binafsi. Na wewe unahitaji mbingu zikufunukia wewe binafsi. Unahitaji mbingu zako ziwe wazi wewe binafsi. Haleluya, haleluya. Ile Malaki sura ya 3, Mungu alikuwa anaongea na taifa. Kwa hiyo anavyowaambia mmeniibia, alikuwa anaongea na watu wengi. Na akasema leteni zaka muone kama sitawafunulia madirisha. Alikuwa anaongea na taifa. Kwa hiyo pia inawezekana mkawa kama kikundi mna uhusiano binafsi na mbingu. Kama kwaya mkawa na uhusiano binafsi na mbingu. Kama kanisa mkawa na uhusiano binafsi na mbingu. Kama mtaa wa Kolumba mkawa mna uhusiano binafsi na mbingu. Kwa hiyo mtaa wenu ukafanikiwa wakati dayosisi nzima haifanikiwi. Mtaa wenu ukafanikiwa wakati jimbo halifanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahusiano binafsi na mbingu ambayo yanafungua kitu cha kibinafsi kwa kila ambaye yuko tayari kufunukiwa namna hii na mbingu. Mungu akupe shauku ya kutaka mbingu zako binafsi zikufungukie katika jina la Yesu. Haleluya. Na kila mbingu iliyofungwa siku hizi tatu iwe wazi katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, kila mbingu iliyofungwa iwe wazi. Jambo la tatu nataka ujue, mbingu zinaweza zikawa ngumu na zimefungwa. Hilo ni jambo la tatu. Mbingu zinaweza kuwa ngumu na zimefungwa, au laini na zikawa wazi. Unahitaji kujua, ni muhimu sana. Mbingu zinaweza zikawa ngumu na zimefungwa, au zikawa laini na zikawa wazi. Kwa hiyo unahitaji kama ni ngumu zipasuke. Sasa zikipasuka zimekufunukia. Haleluya. Kama ni laini basi ziwe wazi. Unaona hilo ukisoma habari hii ya Yesu kwenye Marko. Marko sura ya 1 mstari wa 10 anatuambia habari tofauti kidogo na Mathayo. Unajua kipindi kile ilikuwa ni kipindi dhambi imetawala ulimwenguni kiasi ambacho Yohana Mbatizaji alilazimika kutengeneza njia kwa kuhubiri ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kwa Yohana kwa ajili ya kupata toba ya ondoleo la dhambi, na mbingu zilikuwa zimefungwa, hawana uhusiano binafsi na mbingu. Sasa Marko yeye anasema kitofauti, sura ya 1 mstari wa 10, yeye anasema mara alipopanda kutoka majini. Angalia, Mathayo anasema mbingu zikamfunukia. Huyu anasema akaona, bado ni yeye binafsi, akaona binafsi mbingu zinapasuka, mbingu zinapasuka, na Roho kama huwa akishuka juu yake, na sauti kutoka mbinguni ikimwambia, wewe binafsi, wewe ni mwanangu. Nataka uone neno mbingu zikapasuka. Kupasuka maana yake ni kitu ambacho kimekuwa kigumu. Kufunguka ni rahisi, kitu labda laini na kilikuwa kimefungwa kikafunguka, lakini kupasuka hiki ni kitu kilikuwa kimekuwa kigumu kikavunjwa. Ndivyo mbingu zinaweza kuwa pia, zinaweza zikawa ngumu.
Na unahitaji kuzilainisha kwanza ili zifungue, au kama uko tayari kuachilia nguvu ya siku tatu pamoja na mimi, usipite njia ya kuzilainisha kwanza. Tuziamuru zipasuke, ziwe wazi, na baraka ambazo Mungu anataka ziwe zako kufika Jumapili unapotoa mavuno yako au kuhitimisha, hizo mbingu ziwe wazi katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia nikusomee mistari mingine miwili afu tusogee sababu ya muda. Mambo ya Walawi sura ya 26. Mambo ya Walawi sura ya 26 ule mstari wa 19. Biblia inasemaje? Inatuambia jambo nalokuambia ya kwamba mbingu zinaweza zikawa ngumu au laini. 26 Mambo ya Walawi mstari wa 19. Biblia inasema namna hii: nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu, angalia, kuwa kama chuma. Chuma ni kitu kigumu. Mbingu zinaweza kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Kwa hiyo mbingu zinaweza zikawa ngumu kama chuma, nchi pia inaweza kuwa ngumu kama shaba, hailimiki. Mbingu zimewekwa kama chuma. Ukisoma Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 23 anatuambia jambo hilo, lakini kinyume. Hapa amesema mbingu zitakuwa kama chuma, nchi kama shaba. Kumbukumbu anasema mbingu zitakuwa kama shaba, nchi kama chuma. Ni jambo lile lile. Nini Biblia inatuonyesha? Mbingu zinaweza zikawa ngumu, ngumu. Kwa hiyo unahitaji zipasuke au unahitaji zifunguke, lakini kikubwa ni kwamba unahitaji ziwe wazi. Haleluya, haleluya! Unahitaji ziwe wazi. Ukisoma habari ya gharika ya Nuhu, unajua sura ya 7 mstari wa 11 wa kitabu cha Mwanzo, madirisha ya mbinguni yalifunguka, mvua ikaanza kunyesha. Madirisha yalifunguka. Kwa nini Biblia ituambia madirisha yalifunguka? Ingeweza tu kutuambia mvua ikaanza kunyesha, lakini ilitaka ijue uhusiano, tujue uhusiano ulioko kati ya mwanadamu na mbingu, na kwamba mbingu zinaweza zikafunuliwa zikawa wazi au zikafungwa. Anasema mbingu, madirisha ya mbinguni yalifunuliwa, mvua ikaanza kunyesha. Sura ya 8 mwisho wa gharika, Biblia inasemaje? Madirisha yalifungwa. Malaki tuliyosoma, madirisha ya mbinguni yafunguliwa. Ukisoma maeneo mengine, malango ya mbinguni. Kwa hiyo mbingu zinaweza zikawa wazi au zinaweza zikawa zimefungwa. Mwanzo sura ya 28, Yakobo wakati amefika pale Harani, anaelekea kwa mjomba wake Harani, anafika lile eneo la Betheli, amelala. Angalia alivyoota ndoto, akasema kumbe Mungu yuko hapa na mahali hapa ndipo mlango wa mbinguni, na mimi sikujua. Akaona ngazi ikitoka pale alipolala kwenda mbinguni, malaika wakipanda na kushuka. Mbingu zilikuwa zimefunguka. Haleluya, haleluya. Wewe pia unahitaji mbingu zako ziwe wazi katika jina la Yesu. Wewe pia unahitaji mbingu zako zikufunukie katika jina la Yesu. Familia zetu zinahitaji mbingu zetu ziwe wazi katika jina la Yesu. Kanisa letu linahitaji mbingu zetu ziwe wazi katika jina la Yesu. Na hiyo itakuwa mpaka tunapofika Jumapili kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikupe jambo la nne. Nikupe jambo la nne. Mbingu ndio msingi wa uhuisho wa mafanikio ya kiuchumi ya mwanadamu. Mbingu ndio msingi wa uhuisho wa mafanikio au hazina ikiwemo za kiuchumi za mwanadamu duniani. Mbingu ndio msingi. Kama kuna jambo Mungu ameliweka kwenye ardhi, kama kuna jambo Mungu ameliweka chini kuzimu, kama kuna jambo Mungu ameliweka angani, chanzo cha kuhuisha hizo baraka ni mbingu. Kwa hiyo mbingu zikifungwa, ardhi haina matunda. Mbingu zikifungwa, kuzimu hakuna matunda. Mbingu zikifungwa, anga halina matunda. Kwa hiyo unahitaji mbingu ziwe wazi, kwa sababu ni chachu, ni chachu, ni chachu ya kuhuisha baraka nyingine ambazo Mungu ameziweka kwenye ardhi na chini vilindini, ili zipate kuwa za kwako. Unisikilize, kuna watu wengi sana ambao rohoni wamebarikiwa. Nguvu za giza zimegoma mafanikio yao yasije mwilini.
Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasemaje? Talegeza viuno vya wafalme, nitakwenda mbele yako kwa sababu umekuwa mpaka mafuta wangu. Nitavunja vunja mapingo ya chuma na mageti ya shaba, ili kukupa hazina zilizofichwa za mahali pasiri gizani. Zimefichwa gizani mahali pasiri. Na nani? Na nguvu za giza. Kwa hiyo unahitaji hizo hazina ili uwe na mafanikio ya kiuchumi. Haleluya. Haleluya. Ayubu 20:15 anasema Bwana atatapisha kila kitu ambacho kiko kwenye tumbo la kuzimu, Mungu atakitapisha. Amemeza mali naye atayatapika. Bwana atatapisha. Hiyo ni Ayubu 20:15. Kwa hiyo tumbo la ardhi limemeza mali za baadhi ya watu. Ili ufanikiwe unahitaji litapike hizo mali. Unahitaji liachie hizo mali. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 22 na kuendelea, angalia jinsi ambavyo mzee Yakobo anabariki watoto wake. Anaonyesha wazi ya kwamba ziko mibaraka kwenye haya maeneo matatu nakwambia. Ndivyo mzee Yakobo alivyowabariki. Ilivyokuja kwa Yusufu aliyekuwa amefunga baraka za ukoo. Angalia, anambarikia kwa baraka za mbinguni juu. Anasema Yusufu ubarikiwe kwa mibaraka yote ya mbinguni juu. Ubarikiwe kwa mibaraka yote ya vilindini chini. Kwa hiyo vilindini chini huku kuna baraka zako ambazo zinahitaji kuhuishwa ili zikufanikishe. Unazihitaji. Haleluya. Lakini anamwambia Yusufu pia umebarikiwa kwa baraka zote za matiti na mimba. Hizo ni baraka za hapa duniani, maana yake za wazazi. Na ndio maana Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuwa na heri duniani na kuwa na siku nyingi. Heri ni mafanikio. Heri ni mafanikio. Kwa hiyo unahitaji hiyo. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi na 3 anatuambia makundi mawili ya wazazi. Waheshimu wale ambao ni wazazi wenu katika Kristo, au ni wazazi wa kiroho. Na pia waheshimu baba yako na mama yako, wazazi wa kimwili. Wote wako hapa duniani. Unahitaji baraka zao ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Ndio maana nawaambia watu mahali kote nakoenda, kwa umri wangu mdogo nimejifunza hakuna mtu ambaye anaweza kutengana na wazazi akafanikiwa, hata kama anaona wazazi wake hawajaokoka au ni wabaya kiasi gani. Mambo ambayo Mungu ameweka kwa mzazi ya kukufanikisha hayana uhusiano na kiroho chako wala kiroho chake. Yana uhusiano na uhusiano ambao Mungu ameweka kwako, kwake kama mzazi kwako, na hiyo inatosha. Kwa hiyo usijaribu kumdharau kwa sababu unaona umeokoka sana. Usijaribu kumdharau kwa sababu unaona una hali nzuri kuliko yeye. Usijaribu kumdharau kwa sababu kuna mtu amekwambia ana kitu fulani ambacho hakiko sawa sawa. Kwa sababu hivyo hivyo alivyo, anahitaji aachie neno la kimadhabahu la baraka ili likufanikishe. Na ukikosa hiyo, umepata nusu nusu. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji baraka za duniani. Na hizi nini nakwambia, chachu ya kuzifanya zote ziwe halali kwako ni mbingu. Angalia Mwanzo sura ya 2. Mwanzo sura ya 2. Ule mstari wa 4. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4. Biblia inasema namna hii: hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa, siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi. Mstari wa 5 anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Angalia sababu, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukaitia maji juu ya uso wa nchi wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu. Nataka uone Mungu alikuwa ameumba. Ukisoma sura ya kwanza, majani yalikuweko, miche ilikuweko, Mungu aliumba. Na vegetation yote, hali yote ya mazingira ya bustani ilikuwa imeumbwa, ya dunia ilikuwa imeumbwa. Ni jambo la ajabu. Sura ya pili inatuambia nayo nchi ilikuwa bado haijatoa miche ya kondeni na mimea ilikuwa haijaota. Kwa nini wakati tunaona sura ya kwanza Mungu ameumba? Biblia inatupa na sababu. Kwa sababu mvua ilikuwa haijanyeshea nchi. Chanzo cha mvua ni mbingu. Kwa hiyo mbingu isipofunguka, hizo baraka za kwenye nchi, baraka za vilindini hazina kazi.
Itakuwa ni ngumu mno kuzipata kwenye ukamilifu wake. Kwa hiyo unahitaji mbingu zikufunukie. Haleluya. Haleluya. Acha nikupe mstari mgumu kidogo. Ayubu sura ya 38. Ayubu sura ya 38 mstari wa 33. Biblia inasema namna hii. Kwa habari ya maisha yako ya duniani na kufanikiwa. Biblia inasema namna hii. Ayubu 38:33 inazungumza namna hii. Ayubu 38:33. Biblia inasema, je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Maana yake mbingu ina amri ambazo imeamriwa. Lile neno kuamriwa ni neno lile lile ambalo watumishi wetu wanapoingizwa kazini linatumika. Kuamriwa, kuwa ordained, kupakwa mafuta, kuamriwa. Kwa hiyo mbingu zimeamriwa. Je, wazijua amri, masharti, kanuni ambazo mbingu imeamriwa? Alafu iweje ukizijua? Kipengele cha pili cha ule mstari kinasema, je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Kwa hiyo mambo mawili unahitaji kujua, mbingu ina amri ambazo imepewa zikufanikishe. Ikifunuka inakupa utoshelevu wa kiroho na wa kiuchumi, unapata vyote. Ikifunuka inahuisha hazina za duniani. Biblia inasema kwenye ile Malaki, muone kama baraka hazitawajia. Kumbukumbu anasema uone kama baraka hazitakufuatia. Maana yake si tena ishu ya wewe kutafuta baraka, ni ishu ya baraka kukutafuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu kanuni imezingatiwa. Haleluya, haleluya. Unahitaji kujua hizo amri, hizo kanuni. Moja tunayokupa leo, mbingu zinahitaji kuwa wazi, kwa sababu zikiwa wazi, una uhakika umepiga hatua moja ya kufikia hazina za mbinguni ili zikufanikishe kiuchumi. Haleluya. Nataka nimalize kwa kukupa faida 10 za kwa nini unahitaji mbingu zako ziwe wazi. Sina hakika kama nitazisema zote leo, lakini nimezisema mara kadhaa maeneo kadha wa kadha. Kwa tutakapoishia tutaishia hapo. Wale ambao una simu janja kama nilivyosema, unaweza kufuatilia kule kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nataka nikupe faida kadhaa ambazo unahitaji kujijua ili mbingu zikufunukie. Unahitaji faida kadhaa kuzijua. Kesho nitakusemesha hizi funguo, labda moja kesho au mbili, alafu na Jumapili tutamalizia ule ufunguo wa tatu. Kuna mambo matatu makubwa unahitaji kuyaishi ili mbingu ziwe wazi muda wote. Lakini kwanza nikupe faida. Kwanza nikupe faida. Faida ya kwanza ambayo unahitaji ili uweze kuitumia duniani na unahitaji mbingu zako ziwe wazi ni kwamba mbingu zako zikiwa wazi, mbingu zako zikiwa wazi, Malaki anatuambia baraka tele zinakujia, utoshelevu unakuwa ni sehemu yako. Ile Malaki 3:10, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, leteni zaka kamili. Madirisha ya mbinguni yakifungua, unapata baraka tele na ulinzi. Kwa hiyo unahitaji hayo madirisha yawe wazi, kwa sababu yanaleta utoshelevu, baraka na utoshelevu na ulinzi kwenye kile ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Faida ya pili, mbingu zikiwa wazi, mbingu zikiwa wazi, unapata mpenyo wa kuona rohoni waziwazi. Sasa unaanza kuona maono. Na unahitaji, ni moja ya ufunguo tumejifunza wa kufungua hazina za mbinguni, ufunuo. Unahitaji ufunuo, kwa sababu ni ufunuo pia ni msingi wa imani. Kwa hiyo huwezi kusema una imani kama huna ufunuo. Na unajua Biblia imesema mara nne, mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo hauwezi kusema unaishi kwa imani kama hauoni maono. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika yatarajiwayo, ni kuwekwa wazi, ni kufunuliwa, ni bayana ya yale yasiyoonekana. Kwa hiyo kama hakuna kufunuliwa yasiyoonekana, hiyo imani imekufa. Kwa hiyo madirisha yako yanahitaji kuwa wazi ili uone wazi wazi rohoni. Ile Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 tumesoma, Biblia inasemaje? Mbingu zilivyomfunukia Yesu, akaona roho kama hua. Kabla ya mbingu kumfunukia hakuona. Kwa hiyo unahitaji mbingu ziwe wazi ili uone wazi wazi rohoni.
Haleluya. Stefano, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani yake, ule mstari wa 54 na kuendelea, Roho Mtakatifu amejaa ndani yake, amelala chini, anapigwa mawe na watu wanaomtesa. Biblia inasema akatazama mbinguni, na alivyotazama mbinguni akauona utukufu wa Bwana Mungu Baba na Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume. Akasema, uwasamehe, usiwahesabie hatia katika yale wanayoyatenda. Nini kilitokea? Mbingu zilimfunukia, akaona. Yakobo, Mwanzo sura ya 28, nimekusemea pale mwanzoni mstari wa 10 na kuendelea, alivyolala pale Betheli, mbingu zilivyomfunukia, akasema Mungu yuko hapa na hapa ndipo mlango wa mbinguni. Akaona malaika wakipanda na kushuka kwenye ngazi. Alihitaji open heaven, mbingu ziwe wazi ili aone. Haleluya, haleluya. Adam na Hawa bustani ya Eden, wakati wa jua kupunga, Mungu aliwatembelea, wakaongea naye waziwazi, mbingu zilikuwa wazi kwao. Baada ya kuasi, mbingu zilivyofungwa hawakuona, walisikia sauti, hawakuona mtu. Kwa hiyo unahitaji mbingu zikufunukie ili uweze kuona maono waziwazi. Haujajua habari za Paulo akiitwa Sauli aliyekuwa analitesa kanisa. Matendo sura ya 9 nafikiri. Mbingu zilivyomfunukia, hakuhitaji Yesu ajitambulishe kwake. Aliuliza moja kwa moja, ni nani ewe Bwana? Alimuona Yesu moja kwa moja na kutambua ya kwamba ni Yesu. Hakuhitaji mtu amtambulishe. Mungu akamwambia, ni mimi Bwana unayeniudhi. Nini? Mbingu zilimfunukia. Haleluya. Unahitaji mbingu zikufunukie kuona maono waziwazi. Haitoshi kusema habari za kina Petro, mtu aliyekuwa ametumwa kwa watu ambao walikuwa ni wa Uyahudi, si wa mataifa. Kornelio wa mataifa alipohitaji kuhudumiwa, Petro alikataa, na roho yake haikuwa tayari. Ilihitaji Mungu kumwandaa kukubali kumhudumia wa mataifa. Nini Mungu alifanya? Muda wa kusali, njaa imemuuma, akazimia. Biblia inasemaje? Mbingu zikafunuka, akaona chombo kimekuja kina wanyama mchanganyiko, akaambiwa chinja ule. Na akasema, Mungu nakulaje humu kuna najisi, kuna vitu ambavyo sio vitakatifu. Akaambiwa alichokitakasa Mungu wewe huwezi kuita najisi, chinja ule. Maana yake anamwambia fanya hii huduma kwa mataifa pia. Na wakati ulivyowadia akasema, nani awezee kuwazuia maji mataifa nao ambao wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu kama sisi? Nini kilifungua huo mlango? Mbingu zilifunuka, akaona maono waziwazi, chombo kikishuka kutoka mbinguni. Wewe pia unahitaji hiyo, unahitaji mbingu zikufunukie ili uone maono waziwazi kwenye huduma, uone maono waziwazi kwenye biashara, uone maono waziwazi kazini, uone maono waziwazi kwenye familia, uone maono waziwazi shuleni. Unahitaji mbingu zikufunukie. Haleluya, haleluya. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba aishi kwa akili, sio kwa nguvu. Na the moment ukianza kuishi kwa nguvu, umeanza kwenda mwilini. Unahitaji kutumia akili. Ndio maana sisi tuliookoka tunatakiwa kufanikiwa zaidi shuleni, tunatakiwa kufanikiwa zaidi kwenye biashara, tunatakiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa akili tuitumie ipasavyo. Moja ya kitu ambacho Mungu anaipa akili yako na kuivuvia, uwezo wa kuona. Wakati wengine wanahangaika hawajui biashara gani wafanye, wewe usiku Mungu akwambie, asubuhi kesho usiende ukanunua vitunguu, vitakuwa vingi sokoni. Usiende kununua nyanya, zitaharibika, zitakuwa nyingi. Usilime mahindi msimu huu, yatakuwa mengi. Wewe nenda kalime nyanya chungu. Wewe nenda kanunue bamia. Na ukienda sokoni huko peke yako, unapiga hela unaondoka. Haleluya. Lakini ukienda kikawaida, mbingu zimefungwa, utakalili nyanya na utapata hasara. Haleluya. Faida ya tatu, kwa nini unahitaji mbingu zikufunukie? Kwa sababu mbingu zikikufunukia, unasikia sauti moja kwa moja kutoka mbinguni. Na unahitaji hiyo, unahitaji kusikia Mungu anasema hata leo, hata leo unahitaji kusikia. Kama husikii, mbingu zimefungwa. Anasemaje na unasikiaje? Hilo ni somo jingine. Lakini Biblia inasemaje? Mathayo 3:16, mbingu zilipomfunukia, malaika akaja kama hua, akasikia sauti toka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo unahitaji mbingu ziwe wazi ili usikie sauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo faida ngapi nimekupa?
Kumbe mnafuatilia eh? Haleluya. Ya nne. Kwa nini unahitaji mbingu ziwe wazi? Ili kukuthibitisha katika huduma au kazi unayofanya. Tunahangaika sana watu watuheshimu kama watumishi, watu watuheshimu kama mabosi ofisini, watu wakuheshimu kama mfanyabiashara wa muhimu sokoni. Unahangaika sana kwa nguvu kutaka watu wakuheshimu, wakati mwingine ukigombana. Lakini mbingu zikikufunukia, sikiliza, hautahitaji kusema mimi ni mtumishi. Mbingu zikifunuka, Roho akija, wakasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hiyo ni Mathayo sura ya 17. Msikilizeni yeye. Mbingu zinakuthibitisha ya kwamba wewe ni mtumishi. Ukipita sokoni hauna kola mchungaji, watu watakwambia mtumishi, njoo uchukue nyanya. Unajiuliza wamejuaje? Mbingu zako ziko wazi. Ukienda sehemu umefika umekaa, watasema naona wewe ni mwimbaji, njoo uimbe. Unasema amenijuaje mimi ni mwimbaji? Usipate shida, mbingu zako ziko wazi, zimekufunukia. Akija sokoni atasema nataka nyanya zako. Japokuwa wengi watamkimbilia na nyanya zao, atakuja moja kwa moja kwako, niuzie nyanya. Watu watasema anamjua, anamjua, anachukua nyanya, hata wewe humjui. Na wewe unabaki unajiuliza kwa nini amekuja kwangu amenunua hela nyingi? Mbingu zako ziko wazi. Mbingu zikiwa wazi, unathibitishwa ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, ya kwamba wewe ni mtu sahihi kwenye hilo eneo. Hata kama mbingu za soko zima zimefungwa, kama una mahusiano binafsi na mbingu zako, yale yaliyo ya manono ya mbinguni yatakuja kwako moja kwa moja. Haleluya, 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 haleluya. Ikifunguka namna hii usipate shida ya kwanza, wamenijuaje? Ishu amekujuaje? Hiyo ni haina hata maana sana. Maana ni kwamba kile ambacho unatakiwa kupata kimekuja kwako, na hiyo iwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Faida nyingine, kwa nini unahitaji mbingu kuwa wazi? Unahitaji mbingu kuwa wazi kwa sababu ni ishara ya kuwa msimu mpya unafunguka kwenye maisha yako. Msimu mpya unafunguka kwenye maisha yako. Mbingu zinahitaji kuwa wazi kwa sababu ni ishara ya kwamba majira mapya yanakuja kwenye maisha yako. Unapotoa mavuno yako na sadaka zako nyingine na yale utakayofundishana kesho na kesho kutwa, toa si kwa sababu unataka kutimiza lengo la mavuno. Toa si kwa sababu unataka kumfurahisha mchungaji. Toa si kwa sababu una kiwango umepanga. Toa msukumo wako ikiwa ni kwamba unataka mbingu zifunguke, ili zikifunguka zifungue majira mapya kwenye maisha yako. Unisikilize, Yesu mtoto wa seremala, mtu wa kawaida, ameshakaa miaka 30 yuko na wale ndugu 12 akiwa nyumbani, mingine akijifunza karibu 18. Mtoto wa seremala. Wale Mafarisayo na Masadukayo wanasema hana elimu, amepata wapi hii elimu? Mtu wa kawaida. Lakini wakati ulipowadia mbingu kumfunukia, akaja kwa Yohana. Yohana naye akimwona kwa utakatifu akataka kumzuilia kubatizwa. Akasema, hili tendo la kubatizwa sio kwa sababu ya utaratibu wa kidunia tu wa kawaida. Ni kweli Yohana, unaona mimi sina dhambi, ustahili kulegeza gidamu za kiatu changu, lakini siko hapa kwa ajili ya ubatizo wa dhambi. Niko hapa ili kufanya jambo moja ambalo litafanya mbingu zifunguke, kwa sababu nahitaji hizo mbingu ziwe wazi ili niingie kwenye msimu mpya, ili niingie kwenye majira mapya ya kiutumishi. Na Biblia inasema mbingu zilivyomfunukia baada ya kubatizwa, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Akathibitishwa kwenye huduma, Roho akaja juu yake kama ua. Akaenda jangwani siku 40 akifunga, akatoka akiwa si tena mtoto wa Yusufu na Mariamu peke yake, akiwa si tu ni mwalimu, akiwa si tu ni Mesia, akiwa ni Mungu kamili katika mwili, na alihitaji mbingu zimfunukie kuanza huo msimu Mpya wa huduma. Wewe pia unahitaji mbingu zako ziwe wazi kuanza msimu mpya wa huduma yako, msimu mpya wa masomo yako, msimu mpya wa kazi yako, msimu mpya wa biashara unayofanya. Unahitaji mbingu ziwe wazi. Mbingu zikikufunukia, na uwe na uhakika kwa imani, siku hizi tatu zitakufunukia, utakuwa umeanza msimu mpya kwenye maisha yako, ambao baada ya hizo siku 40 za nyikani kama Yesu, hakuna ibilisi atakujaribu atakushinda, hakuna nguvu za giza zitajaribu zitakushinda. Ni kweli zitakuwepo, maana sharti ziwepo, lakini siku zote utakuwa na uhakika ya kwamba majeshi ya mbinguni yako upande wako, na wewe utakuwa ni mshindi daima katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Mungu akusaidie imani yako iungane na imani yetu. Tunavyoendelea na kesho na kesho kutwa, Mungu akupe imani yako kufunguka, akusemeshe rohoni jambo nalokusemesha na asikuache kutulia. Ujiandae kupokea kesho na kesho kutwa kwa kiwango ambacho hautabaki kama ulivyo, kwa upako ambao hautakuacha kama ulivyo. Kama hauamini kwa imani yako, sisi tumemwomba Mungu kwa imani yetu, Mungu akusukume, Mungu akusukume, Mungu akusukume, Mungu akusukume. Kwa yale magumu usiyoyaona, Mungu akusukume uone. Kwa yale mazito unayoona hayawezekani, Mungu akusukume uonekane. Ni maombi yetu Mungu akutoe kwenye hiyo comfort zone, akutoe kwenye hilo eneo la kuridhika. Usifikiri ya kwamba umefika. Huo ni mwanzo tu wa Mungu kushughulika na wewe. Mbingu zako zifunguke kwa kiwango kingine, usogee hatua nyingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila malango yaliyofungwa, hayo malango yafunguke katika jina la Yesu. Kila mawe yaliyowekwa wakidhani wamezuia usitoke kwenye hilo kaburi, mbingu zinapofunguka hayo mawe yapasuke yakuachie katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo pokea mibaraka ya mbinguni juu katika jina la Yesu. Mibaraka ya chini vilindini iwe sehemu yako kwa siku hizi tatu katika jina la Yesu. Mibaraka ya matiti na maziwa ya duniani iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Wewe hautazuilika tena, wewe hautazuilika tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama kwa miguu yako. Kesho tutakuwa na maombi kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hakikisha kama una mtoto yupo, mlete kesho. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watoto. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watoto. Hakikisha unakuja na watoto. Kama unaumwa, kesho tutakuwa na maombi kwa ajili ya wagonjwa. Ishara na miujiza, Mungu atuonekanie. Njoo umejipanga, una mtu mgonjwa, njoo tuombe kwa ajili yake. Sio sisi tunaoponya, sio neno letu, wote tunamwamini Yesu kutuponya. Njoo kesho umejiandaa kwa uponyaji. Njoo kesho umejiandaa kwa kuvushwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu tunapoenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, alafu matangazo yatakujia. Lakini kama tulivyoambiwa, tutakuwa na bahasha za shukrani na za sadaka kwa ajili ya Jumapili. Hakikisha unapata bahasha yako, na wahi kesho tuanze mapema kidogo. Kesho ni Jumamosi. Maombi yote haya tunayoongea kuyafanya yanahitaji muda. Tukianza kuomba saa hizi tutakutoa usiku. Lakini wahi kesho tuanze mapema, nifundishe mapema, tuwe na muda mrefu wa kukuombea. Haleluya. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe duniani wala mbinguni. Jina lako ni kuu katika uweza. Asante kwa kusema na sisi kwa namna hii, siku hii ya Ijumaa ambayo umetupa kuja mbele zako. Tunakuamini kesho kwa nafasi yako e Bwana, na kile ambacho umetuandalia zaidi, na Jumapili. Wale ambao ni tamaa yao kuja, sema na mioyo yao. Tufanyie nafasi kila mmoja wetu e Bwana kuja mbele zako kukuabudu, kukusifu, kusikiliza neno lako, lakini kutuponya. Mungu, katika jina la Yesu, kila kifungo, kila kizuizi kinachotuzuia kupata nafasi na kuja kwenye mkutano huu, sisi na wale wenzetu ambao hawapo tunajifanya kuwa chachu kwa ajili yao, tunaondoa hivyo vikwazo katika jina la Yesu.
Watoto wote ambao umekusudia kesho kufunguliwa, Mungu kwa nguvu zako waletwe na tuombe kwa ajili yao. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali, mkono wako wenye nguvu na jina lako lenye uweza Yesu, kesho lituhudumie. Sante kwa sababu ya taraja kubwa ambayo umeweka ndani yetu, nasi tunajua ukiweka namna hii uko tayari kufanya. Bariki kila anayechukua bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani, kila anayejiandaa kutimiliza mavuno yake. Msemeshe Mungu kwa namna ambayo mbingu zake zitakuwa wazi kwa ajili yake. Baraka ambazo umetuandalia ziwe sehemu yetu katika jina la Yesu. Nami ya Bwana natamka ulinzi wako kwa kila mmoja mmoja wetu. Funika kwa damu yako. Mungu anatoke hapa salama, atunzwe awe salama. Nguvu zako hizi zisituachie leo, ziwe na sisi usiku mzima hata tutakapoonana kesho, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu awabariki sana.